Tukiwa tunajifunza kuendesha baskeli, ili ujue kuendesha baskeli, yani hii ndo kanuni ya baskeli, hii ndo kanuni, ni lazima udondoke alafu uumie, itoke damu. Lazima tutajua kuendesha baskeli. Ila ukiwa unafundishwa baskeli, unashikiliwa, unashikiliwa, wanakuangalia kwamba asidondoke akaumia, daima uwezi ukajua. Wengi tulijua katika mfumo huo, watu walituachia kwenye bonde mteremko, tulipoenda kubamiza kule vichwa tukatoka damu pale pale, tulijua kuendesha baskeli. Sasa ukiwa unashikiliwa, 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 kwa sababu unajua msaada upo nyuma, watu wamekushikilia huko, huwezi ukajua. Lakini ukijitia moyo wa ujasiri ukasema liwe na liwalo, naondoka. Yaani ukibeba tu ule ujasiri, liwe na liwalo, daima kesho yako itakuwa njema. Mimi hata nakumbuka hata wakati najifunza kuendesha pikipiki, siku ya kwanza kabisa, kwanza niliambiwa tu namna ya kushika namna ya kuweka gia, kushika klachi na kupiga moto na kuondoka. Aliponielekeza akanipa, nikazunguka kwenye uwanja tu mdogo tu, wala sio uwanja wa mpira, kidogo tu kiwanja. Alafu hapo hapo nikanyosha barabarani nikaondoka. Matokeo niliyoyapata kule, alafu niko peke yangu, matokeo niliyoyapata kule, nilidondoka na niliumia mguu. Alafu nilipodondoka nikaamka, nikaibeba pikipiki, nikatoka chini, nikapanda, nikaendesha, nikafika tena nyumbani. Tokea hapo nikajua kuendesha pikipiki. Kwa hiyo ukiwa unategemea kuna msaada wa mtu atakushikilia, atakupa maelekezo, huwezi ukajua. Na ndio maana hata unapokuwa katika ukiwa mwanafunzi, tunapokuwa kwenye mitihani, huku kwenye haya masomo mengine tutapewa maelekezo, lakini siku ya mtihani usimtegemee mwalimu atakusaidia. Hiyo never. Hata kama atakusaidia swali moja, maswali mawili, atawasaidia kwenye hayo. Wakati tunasoma hayo tuliyapitia hayo, wakati wa mtihani wa taifa, walimu wenyewe wataupitia mtihani, watajua kwenye hili swala hili mtihani huu, kwenye hili swali hili wanafunzi wengi watakosa kwa sababu hatujawafundisha hiki. Kwa hiyo watatafuta namna ya